Hello everyone, welcome back. This is Swift Media. My name is MJK, or you can call me Majoka MJK. Welcome back. If it's your first time to be here, please make sure that you subscribe, turn on the bell icon so you get notified each and every time we upload a new video, gossip, entertainment, politics and breaking news. This is Swift Media. Now, let's jump into the main story ambayo inamhusu rapper legend wa hapa nchini Kenya ambaye alikuimbia wimbo wa Fimbo, Ita Wazima Moto na zingine nyingi, ambaye anajulikana kama Visita. Visita ni rapa ambaye amekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana na kufikia muda huu anapitia mambo magumu sana. Sisi sote tunafahamu kwamba COVID-19 ilipotangazwa humu nchini iliwapiga watu wengi sana. Zaidi ya sasa hivi COVID inasherehekea mwaka mmoja tangu ilipotangazwa humu nchini, na kufikia muda huu huyu rapa anapitia mambo magumu sana, ambapo amefika pahali ambapo anawaomba wasamaria wema na Wakenya waweze kumsaidia kwa ajili ya kulipa rent na bill ya hospitali ambayo inaendelea kupanda kila siku. Visita alishare hizo taarifa na pia watu wengi na wasanii maarufu wameshare hizo hizo taarifa ambazo zinamhusu Visita ambaye anayeomba usaidizi kwa muda huu. Nadhani huyu atakuwa ni msanii nadhani ni watatu kuomba usaidizi kwa sababu ilianza na Omosh, ikaja tena actor mwingine wa Tahidi High, na sasa ndio huyo Visita ambaye sasa hivi anayeomba huo usaidizi kutoka kwa Wakenya. Nairobi Gossips walishare huo ujumbe pia katika akaunti yao ya Instagram, ambapo waliambatanisha na hii caption ambayo inasema Kenyan rapper and music producer Visita has appealed for financial assistance from well-wishing Kenyans. The Mapepo hit maker said he owes several months rent and he is sick and lacks the money for treatment. Some of the hits he produced zilikuwa ni Fimbo, Hivyo Ndivyo Kunaendanga, Dumbala na Mapepo, Ita Wazima Moto, Dumbala Dumbala, nyimbo kama hizo ndizo ambazo Visita aliproduce. Nadhani iwapo labda unaweza ukaipata namba yake Visita, itakuwa ni vizuri sana ili nasi tuone jinsi ambavyo tunaweza tukachangia na pia kuzungumza hapa na wana ili tuone watasaidia vipi. Wasanii wengi wamezungumzia hilo swala, lakini wale ambao nimepata nafasi ya kupata screenshots zao nikiwemo Fenagitu ambaye alishare hizi post katika akaunti yake ya Twitter, ambaye aliandika Visita is unwell, waiting on details to share to help any way we can. Akaongeza zaidi akasema, aha, ndio hiyo hapo. Aliongeza hiyo akasema, I'm in a group chat for an artist's medical and treatment arrears. A man who has churned out massive bangers throughout the years for this country, and it really breaks my heart to think that this thing we dedicate our entire livelihood to can have such little reward. Alright, huyo ni Fenagitu, na pia kuna DJ Riz 254 ambaye pia alikuja na kusema legendary Visita, akaweka hashtag ya swipe, nadhani alikuwa ameweka picha kadhaa, na akasema with the high cost of living in Kenya, it has made it hard for Kenyan artists and the entertainment industry at large. The legendary Visita akamtag na kusema has been going through the hardest moment of his life and career. We all remember him with some great hits like Mapepo, Hivyo Ndivyo Kunaendanga, currently hospitalized and the hospital bill piling up. We plead with the entertainment stakeholders, media and Kenyans at large to come. Du, jamani, hii inaumiza sana wakati ambapo tunamuona rapa huyu, na hii ndio video ambayo inamuonyesha akiwa amelazwa hospitalini. Inaumiza sana wakati ambapo tunapomuona rapa huyu akiwa kitandani hospitalini akiomba usaidizi kutoka kwa watu ambao wanaweza wakamsaidia. Nadhani itakuwa ni vizuri sana Ikiwa kuna watu ambao watakaojitokeza kuhakikisha kwamba labda tunashikana sisi sote pamoja, mtu atoe, mtu wa 50 atoe, mtu wa shilingi 10 atoe, mtu wa 1000, hata mtu wa milioni 1 atoe, na basi itakuwa ni vizuri sana. Huyu atakuwa ni msanii wa tatu sasa hivi ambaye anayeomba usaidizi kutoka kwa Wakenya, kwa sababu ilianza na Omosh ambaye aliwaomba Wakenya wamsaidie na baadaye wakaja wakamsaidia, na ikaja tena actress mwingine wa kutokea pale pale Tahidi High ambaye pia alijitokeza na akawaomba Wakenya waweze kumsaidia na basi wakamsaidia. Lakini sasa kuna huyu Visita. Imekuja siku chache baada ya wasanii kupatana na naibu wa rais William Ruto na wakapata kuzungumza mambo mengi sana ambayo wasanii wanayapitia kwa muda huu wa COVID-19. Of course COVID imewa-affect wengi sana, sio wasanii pekee, lakini ukiangalia wasanii wanategemea crowd ambayo sasa hivi haiwezi ikawa kuperform. Nadhani wakati ambapo wasanii walipatana na DP walitengeneza jinsi ambavyo wanaweza wakafanya live shows katika online hata kama kuna hii COVID ili waweze kusurvive vizuri, kwa sababu wakati unaona msanii kama huyu amelazwa hospitalini hana hata shilingi 10 za kujisaidia au kulipa bili ya hospitalini, jamani, inakuwa inaumiza sana, sio? Na kwa sababu sisi sote ni Wakenya na tunawapenda hawa ni wasanii wetu, nadhani tunaweza tukafanya kitu kuhakikisha kwamba wasanii hawa wanaishi vizuri na wanapata chakula chao cha kila siku, na itakuwa ni vizuri sana. Sasa zaidi ya hapo, Wakenya wengi walijitokeza na wakawa wana comment pia kutokana na hicho ambacho kinachoendelea sasa hivi kule mitandaoni. Hii story imekuwa kubwa sana. Kuna hii comment ya huyu shabiki ambaye anaitwa Brian ambaye alikuja hapa na kusema "What did he do with all the money from his hit songs? Hawa celebs wameanza mazoea mbaya. You became famous, failed to manage the fame well, then start crying eti Kenyans wakuchangie. There are millions of Kenyans in a dire need and they are making efforts to sustain themselves through the difficult situation." Du. Huyo anaitwa Brian amesema kwamba wakati ambapo unakuwa maarufu unashindwa ku manage hela zako vizuri, baadaye unakuja kuwalilia Wakenya wakusaidie. Basi kuna Wakenya wengi sana ambao wanahitaji huo usaidizi. Kwa hiyo huyu amesema kwamba aweze kujisaidia au sijaelewa, lakini ndio hivyo, ametoa maoni yake na kudai kwamba alifanya nini na hela ambazo alizitengeneza wakati ambapo alikuwa maarufu. Lakini sasa hivi anaomba Wakenya wamsaidie wakati ambapo kuna Wakenya wengi ambao wanahitaji usaidizi kama huo huo, wengi zaidi. Of course ni wengi, lakini huyu lazima tu watu wataona kwa sababu ni public figure. Kwa hiyo there is nothing to avoid hapa. Alright, comments ziko nyingi sana ambazo watu wanaendelea kuzicomment, na pia wewe endelea kucomment hapo chini napokuletea hizi comments za Wakenya polepole hapa. Kuna Martin ambaye alisema, "I think celebrity is an investment. We all out to make they waste to make okay they waste their money and seek help from public. Shenzi." Du, huyo anaitwa Martin Maina amesema hawa watu maarufu basi ni investment unawekeza, alafu kila mtu yuko hapa nje kwa ajili ya kujiendeleza kimaisha. Kwa hiyo huyu pia amesema hiyo ni ushenzi kabisa. Du, jamani. Okay, ni maoni yake na kusaidia mtu ni maamuzi ya mtu, hawezi ukamlazimisha mtu kutoa ikiwa hataki. Na basi maoni ya Wakenya ni maoni ya Wakenya na haezi yakageuzwa. Alright, comment nyingine hapa kutoka kwa Mwato Jones anasema hawa watu huwa wana brag sana kwa media na hata hawananga kitu. Okay, Haliuki Tagawa anasema sahi kila mtu analia, someone send me breakfast, mimi sitaki mingi. Okay.
Jamani, sijaona mtu yoyote ambaye anazungumza kutoa mchango. Naona kila mtu hapa anazungumza vitu positive kuhusiana na hili swala. Yani kila mtu anazungumza yani vitu negative kuhusiana na hili swala. Alright, Emily anasema may God heal him. This pandemic has impacted everyone, all are suffering. Having said, I urge all people with hearts to change him, help him. Let's get him well. Criticism won't get him better. So those long mouth critics, keep off. He is a human. We suffer sometimes with illness or poverty. At least huyu nimeona kidogo amempa bega aweze kulalia kidogo. Lakini wengi sijaona, anaona wengi sana wamekasirishwa na hiki ambacho Visita anachokifanya kwa kuomba usaidizi kutoka kwa Wakenya. Rose anasema, what about those Kenyans who don't have Facebook, Twitter or Instagram or any platform to express their problems, and they are just there by themselves trying to hustle hard? We are tired of the so-called celebs. Siwahamie hata Ungwaru ama warudi mashinani where they can afford life. Anyway, quick recovery. Alright, jamani, nadhani hizo comments zimefikia hapo. Siwezi nikaendelea kuzisoma kwa sababu nyingi zinazungumza hivi, zingine zinazungumza hivi, lakini hii ndio video ya Visita akiwa hospitalini, hiyo video ambayo nilikuwa nimekuchezea hapo awali, ambayo ilikuwa inamuonyeshana akiwa hospitalini, wakati huo huo anapoomba usaidizi kutoka kwa Wakenya ambao anawaomba wamsaidie kwa ajili ya ku raise hela na kujiendeleza. Na basi ndio hivyo, endelea kutoa maoni, uniambie unachukulia vipi hayo hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini subscribe kwa ajili ya kupata updates na taarifa mpya kila wakati.